Nyasaye ber seche te,
Mungu ni mwema kila wakati.
kendo mano e kite.
Hiyo ndio mfano wake.
Wasewinjo dwond Nyasaye kokalo kuom jatichne mamiyo
Tusasikia sauti ya Mungu. Mtumishi wake mama ametufunza kwenye hii kiwanja.
mosepuonjowa e dier pabni. To wagone Nyasaye erokamano ni nyaka nadonj ka okinyi to aneno mana duong' mar Nyasaye kendo awinjo duond Nyasaye kawuoyo seche te.
Tunamshukuru Jehova Mungu. Vile niliingia asubuhi, naona ukuu wa Mungu. Nasikia sauti ya Mungu ikiongea saa zote.
Ranyisi ni wantie e nyim Nyasaye ma.
Mfano tuko mbele ya Mungu.
Omiyo Nyasaye nitiere ka.
Mungu yuko mahali hapa.
Wawinjo kowuoyo kodwa
Tumesikia akiongea nasi
kokalo kuom duond Johana ma wuod Zebedi.
kupitia Yohana mwana Zebedi.
Ka Nyasaye koro fulo ne weche.
Uso wa Mungu akimwonyesha maneno.
Yohana maka Zebedi wachonwa ni nawinjo duol kowuoyo kode
Yohana wa Zebedi anasema alisikia sauti ikitoka akisema hivi, Mungu amekuja, ameishi karibu na watu.
kawacho niya, Ruoth Nyasaye koro osebiro odak e kind ji. Kawuono Nyasaye osebiro osedak e kind.
Leo Mungu amekuja kuishi nasi.
Kendo ka Nyasaye obiro odak e kind ji, to Nyasaye biro kod gik maber.
Kama Mungu amekuja, Mungu anakuja na vitu mzuri.
Obiro winjo ywak nyathi joka dhano.
Anasikia kusikia sauti ya mwana binadamu.
Awinjo kosome Muma mar Wuoro
Wakasoma kweli mwanzo wa pili,
ka Nyasaye wuoyo kod Musa
Mungu akiongea na Musa
e kinde mane nyithi jo Israel wuok e dala mar Misri.
wakati Waisraeli wakitoka Misri,
Ka Musa wuok kodgi ka mondo mi otergi e dala mar Kanaan.
Musa akitoka nao akipeleka Kana.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ka Musa wuok kodgi dhi kodgi Kanaan, to e diere yo kanyo girado kod weche mapek,
Musa akienda nao Kana, katikati wakakutana na vitu makubwa,
kendo gichopo kama koro onge yo, yo odinore.
wakafika mali hakuna njia.
Ka ging'iyo mbele to en nam makwar ma ok ginyal kalo.
Wakiangalia mbele kuna kitu pale,
To ka ging'iyo ng'egi to gineno jo-Misri joidh ambuoche kod geche mek lweny
wakiangalia nyuma wanaona Misri wanakuja na magari,
koting'o gige lweny kochomogi tir.
wakibeba vitu za vita wakiwakujia.
To giywak matek ne Musa
Wakalilia zaidi kwa Musa, wakiambia Musa maneno makubwa,
ka giwacho ne Musa weche mapek. Ang'o momiyo ni igolowa e dala mar Misri?
mbona ulitutoa Misri?
Koro ang'o momiyo ikelowa mondo mi watho ka guogi?
Mbona umetuleta tukufe mali hapa kama maumbwa?
Kendo kwasetho ka to lietewa ok bi ne.
Tukikufa hapa tutaonekana tena.
Musa ka chunye chandore to dhi owuoyo kod Nyasaye.
Musa akisumbuka na kuongea na Mungu,
To Nyasaye wuoyo kodgi kawacho ni koro chungi nyisgi ni gichung' motegno.
Mungu anawaambia wasimame kwa nguvu.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Kawuono Nyasaye dwaro ni mondo mi wachung' motegno.
Leo Mungu anataka tusimame na nguvu.
Nikech Nyasaye osebiro odak e kindwa.
Mungu amekuja kuishi karibu nasi, anataka tutendee mazuri.
Odwa ni mondo mi otimnwa maber. Nyasaye wacho ne Musa maka Amram,
Mungu anaambia Musa mwana Amram,
onyis jogo ni gichung' motegno
waambia watu wasimame na nguvu,
mondo mi gine kaka dwaro kedo negi.
waone vile nitawapigania.
Kawuono Nyasaye dwa ni mondo mi okednu.
Leo Mungu anataka kupigania.
Kawuono Nyasaye dwa ni mondo mi olochnu.
Mungu anataka tushindie.
To mano e ujumbe moselor e dier pabni
Hiyo ndio ujumbe Mungu amesukisha mahali hapa, ili tusimame na nguvu.
mondo mi wachung' motegno. Chieng' onogo wachno ochando jal moro mane tiyo kod Elisha.
Hiyo wakati neni kasumba mtu anamfanyia Elisha,
Nikech Nyasaye noketo Elisha janabi e kindeno.
Mungu aliweka Elisha mnabii wakati.
To Muma mar Ruodhi mar ariyo kisomo 6:8 matindo
Ukisoma 6:8 inasema
to wacho niya, e kinde duto mane ruodh Aram dwaro ni mondo mi oked kod jo-Israel,
wakati wote mwanadamu anataka kupigana na Israeli,
to kopango lweny modwaro ni mondo mi odhi oked godo kodgi,
akipanga vita aende apigane nao,
ok opango nyaka yo modwaro ni mondo mi oluw.
yeye apange njia ile yafuate.
Gigi duto nopang e yo mar siri ahinya,
Hizo vitu zote zilipangwa chini ya maji,
kendo onge ng'ato kata achiel mane ng'eyo gino nopang,
hakuna ule mtu mmoja alijua.
mak mana jodonge mane luore.
Baadaye wazee wale walikuwa karibu na yeye,
To Nyasaye ne oro wach ne Elisha,
na Mungu anatuma kwa neno kwa Elisha,
kawacho ne Elisha gik ma ruodh Aram osepango.
ambia Elisha vitu Mungu amepanga.
Owacho ne Elisha gik ma ruodh Aram osepango
Anaambia Elisha vitu mwana Aram amepanga,
mondo mi odhi omonj godo ruodh jo-Israel okedgo kode.
ili aende apigane na Waisraeli wamshinde.
To Elisha kinde duto ne dhi wacho ne ruoth mar jo-Israel.
Elisha saa zote alikuwa anaenda kuambia mwana wa Israeli,
Ni seche duto ka ruodh Aram ne kedo kod ruodh Israel,
ile wakati mwana alikuwa kupigana na Israeli,
jo-Israel ne loyo jo-Aram.
Elisha wa Israeli walikuwa na shida wana Aram.
Omiyo nopenjore ni ere kaka jogi ng'eyo mipango ma wantie.
Walikuwa wanajiuliza sababu gani watu wanajua mpango Haleluya.
Mano e wach maduong'.
Hiyo ndio neno kubwa.
Mondo Nyasaye oyaw wang' ng'ato.
Mungu afungue macho ya mtu.
Nyasaye oyaw wang'i.
Mungu afungue macho yako.
Gol luoro kuomi.
Toa uoga kwako.
Kata bed ni ineno jo-Misri gi wang'i.
Hata kama unaona wa Misri, hata kama wako karibu kukushika, kama wameingia kwako, kama wameshika mtoto, kama wameshika mume wako, kama wameshika mtu wako, simama tu na nguvu, simama na ujasiri.
Kata bed ni koro gichiegni maki. Kata bed ni gisedonjo e odi. Kata bed ni gisemako nyathini. Kata bed ni gisemako chuori. Kata bed ni gisemako chuori. Chung' achung'a motegno. Chung' achung'a motegno. Lam alama Nyasaye.
Omba Mungu.
Nyasaye osebiro.
Mungu amekuja, ameishi na watu.
Odak kod joge. Jehova osebiro.
Mungu amekuja, ameishi katikati, ameishi na watu wake, ameishi katikati, ameishi katikati, ako nasi, ako nasi, yeye anatupigania.
Odak e dier joge. Osedak e dier joge. Osedak e dier joge. Osedak e dier joge. Entiere kodwa. Entiere kodwa. En emokedonwa. Osepango jolweny maritowa kawuono.
Umepanga watu vita, wanatulinda, wako wengi kuwashinda wale.
Ging'eny mohingo joka. Haleluya.
Haleluya!
Nyasaye gwedh jatichne.
Mungu awabariki.
Erokamano jatich Nyasaye.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu paki.